Mtazamaji, serikali yao ya maombi imeanza kuwaramba. Serikali yao ambayo waliweza kusema kwamba si uchawi ni maombi imeanza kuwaramba wao wenyewe. Zaidi ya wazazi 167 waandamana mlangoni mwake Ruto, nikimaanisha Uasin Gishu County, ELDORET, wakiwa wanalalamikia kulaghaiwa zaidi ya shilingi milioni 68, yani 68 million, katika kioja ambacho waliweza kudanganywa kwamba wanafunzi wao wataweza kuchukuliwa ughaibuni kuweza kusomeshwa, yani scholarship program. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Nataka mtazamaji tuweze kwenda polepole uweze kuelewa ni nini ambacho kinaendelea hapa. Si waliweza kusema kwamba baba ni mtu wa maandamano? Haya ambayo yameweza kufanyika upande wa mlango wake Bwana Ruto upande wa Uasin Gishu ni nini? Ilikuwa ni kuchuma chai. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Tafadhali kile ambacho nakuomba, chukua sekunde yako moja au mbili uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription mtazamaji, alafu uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupata matukio yetu kutoka kituo chetu nambari moja cha Kenyan Media. Na ukishafanya hayo, geukia mkono wako wa kushoto uweze kulike video, alafu mtazamaji, ukitaka iweze kufikia watu wengi waweze kujua maandamano kwamba yanaendelea upande wa Uasin Gishu, sio upande wa Nyanza peke yake maandamano yanaandaliwa. Tafadhali share iweze kufikia wengi zaidi, waweze kujua kila ambacho kinaendelea katika ngome ya Bwana Ruto, huku akiwa wanasema kwamba baba ni mtu wa maandamano, kwani haya ambayo yanaandaliwa Uasin Gishu si maandamano ama ni kulima ama ni kupanda mahindi. Jina langu ni Mr. Goit, kipindi ambapo naendelea kukomenti. Tafadhali tujuze eneo lako ambalo upo sasa hivi. Kama ni ndani ya +254 tujuze eneo gatuzi. Kama upo nje ya taifa la Kenya tujuze katika taifa ambalo upo, unazidi kutafutia jamii yako unga kila siku. Mtazamaji, jinsi ambavyo unaona hapo, Finland saga. Parents protest demand refund of 68 million in aborted education program. Sio sisi tumeweza kusema, sio sisi watu wa Azimio tumeweza kusema, ni habari ambazo zimeweza kutolewa, ni habari ambazo zimeweza kutoka upande wa Uasin Gishu. Mbona huko hawajaweza kutuma maafisa wa polisi kuweza kuwarushia watu vitoza machozi, kuweza kuwapiga wengine risasi? Tusemezane tu kweli. Angry parents and students who paid millions of shillings to the Uasin Gishu County government for the aborted airlift education program held a demonstration on the streets of ELDORET demanding their money back. Utawala huu wa Bwana Ruto, unajua tukianzia kule, serikali inaanzia kule juu, alafu anapanga kuja chini. So serikali ya juu ikisema kwamba serikali hii itakuwa inazingatia masuala na elimu, hivyo basi lazima aweze kupigia counties simu awaambie kwamba serikali yangu ya Kenya Kwanza nataka iweze kufanya nini, iweze kuzingatia mambo na masomo. Haya basi, masomo yao ambayo waliweza kusema kwamba masomo ndio funguo wa maisha na serikali yao itaweza kuzingatia masomo. Haya basi, wazazi na wanafunzi upande wa kaunti wa Uasin Gishu waliweza kuandamana baada ya kuweza kulipa mamilioni na mamilioni yao yakaweza kumezwa. Kuna programu ambayo walianza wao kama wao, utawala wa Bwana Ruto, karibu na mlango wa Bwana Ruto, wao walisema kwamba unajua, acha nikwambie, jamii yetu, ndugu zetu Kalenjin pamoja na dada zetu Kalenjin, wengi wao wako Australia, alafu waliona kwamba Australia wameweza kujaa, so wakahamia upande wa Finland. Australia watu wengi wameenda kusomea kule. Finland walikuwa wanataka tena wengine wajae kule, so karibu na mlango wa Ruto wakaanzisha mchakato wa kuhamisha wanafunzi kwenda wapi? Finland. Kumbe ilikuwa ni kuweza kuwakula wazazi pesa. Umeweza kuona waving branches and placards reading no refund no peace, stop peddling lies, no refund no devolution conference We don't want stories. We want our money. The rioting protesters rubbished claims by county officials that they had been refunded 68 million. Wazazi pamoja na wanafunzi ambao walikuwa na matawi vitu ama makaratasi ambayo yalikuwa yameandikiwa hakuna amani iwapo hatutaweza kupata hela zetu, waliweza kuandamana wakiwa wanasema kwamba kuna hela ambazo waliweza kutoa kuelekea kwa kaunti kwamba waweze kuchukuliwa ng'ambo waweze kusoma, pesa hizo zimeweza kumezwa. Je, mambo haya yalikuwa vipi? This come after Governor Jonathan Bii, his deputy John Barorot and Senator Jackson Mandago held a crisis meeting on Saturday and called a press conference where they explained how the money received from parents was spent and said some of it had been refunded. Hawa viongozi ambao waliweza kumeza, hawa viongozi wa Bwana Ruto wa chama cha Yuda ambao waliweza kumeza pesa za wazazi, waliweza kufanya mkutano kuweza kuwadanganya wanahabari na kuweza kuwadanganya Wakenya kwamba wameweza kurudisha pesa ambazo walikuwa wamewaomba wazazi eti wataweza kuwachukua watoto wao ng'ambo, lakini wazazi hawa ikabidi waweze kuandamana. Kipindi ya walikuwa wanaandamana ndipo wakaweza kuelezea kwamba hawajaweza kupata hela yoyote. Mweza kunielewa mtazamaji? Waliweza kusema kwamba hawajaweza kupata hela yoyote, bali ilikuwa ni uongo. Police were forced to barricade the entrance to Uasin Gishu County headquarters and the county commissioner's office to prevent the protesters from entering the premises as they had planned. Unaona, si wangewaacha wananchi waende waombe pesa zao? Mbona wanawazuia wasiende katika headquarter ya county? Mbona wanawazuia wasiende kwa ofisi ya county? Mbona? Na wananchi waliweza kutoa mamilioni yao ya pesa. Nataka nikuelezee mtazamaji. On Saturday, the Uasin Gishu County leadership claimed that some of the parents had since been refunded their money. But the agitated parents are speaking in Eldoret on Monday night rejected the leaders' claims of refunds, leading to Tuesday's demonstration. Ndio maana nakwambia hii serikali ni ya waongo. Viongozi wanadanganya eti kwamba wameweza kurudisha mali ya wazazi ambayo walikuwa wametoa watoto wao waweze kufundishwa. Wazazi wameweza kujitokeza wakisema kwamba madai ambayo wanasema eti kwamba wazazi wameweza kurudishiwa pesa ni ya uongo. Si ndio tumesema? Tukisema hii serikali ni ya uongo, watu wengine wanatutusi. Umeweza kuona mtazamaji? Angalia mzazi kama huyu, Mr. David Kosgei, whose daughter Gloria Chepchirchir was to travel to Finland to study, said he wanted a full refund immediately. Sikia venye huyu mzazi anasema, "We were shocked by what the leaders said about the program. They say they had stated that the account had only 1.8 million. Where did the announced 68 million come from? Let it be clear that we are no longer interested in the overseas program, but we need our money back because the universities have since cancelled the studies." Hapo awali viongozi ambao walikuwa wamewafyonza wazazi pesa walikuwa wanasema eti kwamba katika accounts zile ambazo wazazi walikuwa wameambiwa kwamba wana channel hizo pesa za education kwenda kwazo, walisema kwamba akaunti hizo zilikuwa zinasoma kwamba zilikuwa na 1.8 million. Lakini hawa viongozi ambao inasemekana kwamba waliweza kuwafyonza ama waliweza kufyonza pesa za wazazi waliweza kutangaza kwamba wameweza kurejesha 68 million. Ndio wazazi wanauliza hizo 68 million zilitoka wapi, kipindi ambapo wanasema eti kwamba kwenye akaunti zilikuwa na 1.8 million. Sijui unanielewa mtazamaji ama vipi? Unanielewa kweli? Mzazi kama huyu akaweza kusema, "I was refunded 108,000 out of 650,000." Eh, bwana, watu wako na pesa. "I paid for my daughter's trip to Finland in February 2022. To tell me that pathway studies consumed 541,000 is a joke.
And I need my money back. Yaani huyu mzazi anasema aliweza kutoa 650,000 mtoto wake aweze kuchukuliwa Finland, lakini out of 650 ameweza kurejeshewa 108. Zingine zimeenda wapi? Umeweza kusikia? Sio huyo peke yake, sio huyo peke yake. Sikia mzazi mwingine, I only got 640,000 out of 2.5 million after going to the deputy governor's office 20 times with my two children to the point of crying. We need our money back, no lies from the county leaders. Umeweza kusikia mtazamaji wangu? Yaani mtu anaweza kujitolea ametoa 2.5 million. Kwa hizo 2.5 million ameweza kurejeshewa 650. Hizo zingine zimeenda wapi? Almost 2 million zimeweza kwenda wapi? Hii serikali kuanzia juu, hii serikali kuanzia juu mtazamaji mpaka chini ni ya wezi peke yake. Umeweza kusikia mtazamaji? Hii serikali kuanzia juu mpaka chini ni ya wezi peke yake. Je, maoni yako mtazamaji ni yepi kipindi ambapo viongozi ambao wanapaswa kuwa ndio kioo cha jamii kuweza angalau kuweza kuchochea wanafunzi waweze kusoma kwenye jamii, wao ndio wanahadaa wazazi wakiwaambia kwamba tupee hela fulani tuweze kuwachukulia watoto mahali fulani waende kusoma. Huyu si Raila ambaye ameweza kuitisha maandamano. Haya ni maandamano upande wa Uasin Gishu. Huyo sio Raila ambaye ameweza kuitisha maandamano. Anyway, mchango wako mtazamaji ni upi? Sema nasi na rejea na mengi zaidi.